Sana watu wa hapa Emali, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Emali pia mmesema Kasongo ni one term. Sasa mnisikize habari ya hivi punde. Tumefika hapa tukiwa watu na viongozi wa chama cha DCP tukiongozwa na kiongozi wetu Rigathi, kuja kuwasikiza nyinyi watu wa hapa Ukambani, tusikie mnasema nini, ili tujue ya kwamba sababu tunataka kiongozi wenu tutembee na yeye, tujue tunaenda kama mmempea idhini na kama tumeshikana. Muko tayari kutupatia yeye? Muko tayari? Na niwaambie nyinyi, sisi watu wa kutoka pale ya mpande ya mlima, tukiamua tuseme ni huyu, tuwekelee mkono yetu hapo hapo, ndio serikali inakuwanga. Kweli ama urongo? Lakini niwaambie na niwaonye siku ya leo, kila mtu asikie, sisi watu wa mlima tunaweza kusamehe makosa yeyote yale. Yale mambo sisi hatuwezi kusamehe duniani hii ni mambo ya usaliti. Mambo ya nini? Mambo ya nini? Sisi vile mmesikia kiongozi akisema, Wakamba muliingia mkatufunika uchi. Tumekuja sababu tumesalitiwa na yule Kasongo, kiongozi wenu amesalitiwa na yule mzee wa kitendawili. Tuungane pamoja ili tuweze kusonga mbele na tutengeneze serikali mpya. Mko tayari? Na pia niwaambie, kama kiongozi yako hapa ambaye msaliti Kalonzo Musyoka, sababu pia hapa kuna msaliti mmoja ambaye mnamjua, mnajua ama mjui? Mnamuelewa ama mjuelewa? Sasa nawaomba, sababu sisi ni watu wa kuweka imani na ukweli, tukindio na Kasongo tunaenda na vibaraka wale wengine wote ambao wamesaliti jamii na wale wengine wanaamini ya kwamba pesa ya sasa inaweza kusaidia. One Kasongo, thank you.
Term, thank you. One term, thank you. Senator Mbua, very briefly, kuna mwingine? Alafu no, Richard Onyonka ako karibu. Akaribie.
Emali!
Mheshimiwa Richard,
Emali!
hebu karibia hapa ndugu.
Emali!